Wazazi wangu tena wanamjua Yesu. Alafu sasa nina mzazi wangu, nina upande mmoja ambaye ni mama, baba alishatangulia. Lakini yani kwanza wanakuambia kuliko ungekufa, ndio ulihangaika sana na vyote vikapotea tukaona. Sasa hakukuwa na msaada. Kwa hiyo tung'ang'anie tu fashion. Umeelewa? Hatuko kung'ang'ania fashion, tuko kwa ajili ya kutazama ni wapi uponyaji. Mungu anatukusudia mema, anatuwazia mema. Kwa hiyo pale utazami wazazi, yaani hata kama najaribu kukwambia hivi, nashukuru Mungu kwamba hata na mama yangu anamjua Yesu na anampenda Yesu, na baadhi ya ndugu zangu tumeokoka. Yeah. Kwa hiyo hakukuwa na shida. Kwa nasemea kwa familia yangu ambapo watoto ambao tumezaliwa pamoja na mama yetu mmoja na baba yetu mmoja. Siwezi kusemea ukoo kwa sababu ukoo kama ukoo kitu kingine, wengine hawawezi kukubali, wengine wanashangaa, wengine wanaona sawa, wengine hivyo. Kwa hiyo yani sijapata shida mimi kwenye swala. Tena wao wengine walitangulia kabla yangu, walikuwa na mimi wananishangaa, hata baadhi yao wadogo zangu walikuwa wananiambia kwani usiende kanisani, kwani usifanye hivyo, umeona? Kwa hiyo yani walikuwa pia wananishangaa. Kwa hiyo yani namshukuru Mungu kwamba sikupata mtihani. Yani unajua bwana, shetani akishakufanyia kitu huwaga hakuna msaada. Kiukweli hata watu waliokuwa wananisaidia mimi walikuwa mbali na mimi. Na hata nilikuwa napata ambao unakuta yani siwezi kusema kwamba nilikuwa napata msaada kihivyo.
Alikuwa nadhani ni wale.
Hata baadhi ya watu wangu wengine ambao kabisa ni wa karibu walijikata. Kwa hiyo yani ile siwezi kuwalaumu, siwezi kuwashangaa. Sasa hivi unajua ukijua kweli na kweli inakuweka huru. Kwa kweli zamani nilikuwa nalalamika, nilikuwa nakonda, hata ndio maana hata madaktari wanasema unapokuwa na uchungu unakuwa unaumiza nerves, unakuwa unaumia na unazidi unaumwa wewe mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa nazidi kuumwa, yani wanazidi kuwa na pressure kupitia wengine familia, wengine watu baki ambao nilikuwa nao karibu ambao walikuwa mbali na mimi kwa sababu nilikuwa niko vile, lakini na wao walikuwa wananiona tu kwa sababu sikuumwa ile kulala, lakini nilikuwa na tabia fulani ambazo pia zilikuwa zinaashiria kwamba nilikuwa mkali sana. Kwa hiyo nilikuwa ni kama vile na mimi wakati mwingine nilivyoona hivyo nikawa najikuta nakaa peke yangu, napenda kukaa ndani.
Nimekuwa na depression
Yeah, kwa hiyo nilikuwa najikalia peke yangu, naona kama vile watu wote like hawanitaki.
wanakuzingua.
Yani kwa hiyo yani mimi nilikuwa tu kivyangu kivyangu. Jinsi ambavyo nilikuwa napendwa na watu sana, kama vile shetani akageuza nikajikuta nachukiwa na watu vibaya. Kwa hiyo yani sikuwa na yani naweza kusema kwamba sikuwa na shughuli yoyote zaidi. Nilikuwa mwanakwaya kanisani. Kanisa ambao nilikuwa baadaye nilikuja nikawa naimba kwaya. Kwa hiyo yani unakuta yani nilikuwa yani na watumishi nawashukuru kwa sababu walikuwa wananisaidia sometime, na baadhi ya watu ambao tayari ukishaokoka unajua wapendwa wanakuwa na hali fulani. Kwa hiyo yani ni hivyo tu, nilikuwa yani neema hivyo inatokea. Lakini sio kwamba nilikuwa nina kazi kihivyo kwamba nina nini. Kazi niliyokuwa naifanya ni kazi ya Mungu, ambapo nilivyoamua kuingia tu kuimba kwaya. Kwa hiyo sometime nina shida, mtumishi ananiona hivyo tu, lakini kiukweli sikuwa na kwamba na kazi ya nani, kwa sababu hata unapokuwa mwanakwaya muda mwingi unakuwa busy na kwaya. Kwa hiyo hata na wao wanakuwa wapendi uwe unatoka toka nini. Sometimes, yani of course wanapenda ufanye kazi, lakini sikuwa na chochote kile nilichokuwa nakifanya kwa sababu nilikuwa naimba kwaya huku na rekodi. Kwa hiyo sasa hivi nimemaliza kurekodi na ndo yani ya kwa hiyo kanisa yani sasa hivi ndo niko na zina hivi karibuni zinaingia sokoni. Kwa hiyo zitakuwa pale kwa mom store, na najua watakao kuwa wanataka mikoani kama kawaida watakuwa wanakuja pale, wananunua pale, wanapeleka mikoani, watu wanapata. Yeah. Kwa hiyo niko kwenye process za mwisho za kuweza kuingiza sokoni. Yaani wazazi wangu tena wanamjua Yesu. Alafu sasa nina mzazi wangu, nina upande mmoja ambaye ni mama, baba alishatangulia. Lakini yani kwanza wanakuambia kuliko ungekufa, ndio ulihangaika sana na vyote vikapotea tukaona. Sasa hakukuwa na msaada. Kwa hiyo tung'ang'anie tu fashion. Umeelewa? Hatuko kung'ang'ania fashion, tuko kwa ajili ya kutazama ni wapi uponyaji. Mungu anatukusudia mema, anatuwazia mema.
Kwa hiyo pale utazami wazazi, yaani hata kama najaribu kukwambia hivi, nashukuru Mungu kwamba hata na mama yangu anamjua Yesu na anampenda Yesu, na baadhi ya ndugu zangu tumeokoka. Yeah. Kwa hiyo hakukuwa na shida. Kwa nasemea kwa familia yangu ambapo watoto ambao tumezaliwa pamoja na mama yetu mmoja na baba yetu mmoja. Siwezi kusemea ukoo kwa sababu ukoo kama ukoo kitu kingine, wengine hawawezi kukubali, wengine wanashangaa, wengine wanaona sawa, wengine hivyo. Kwa hiyo yani sijapata shida mimi kwenye swala. Tena wao wengine walitangulia kabla yangu, walikuwa na mimi wananishangaa, hata baadhi yao wadogo zangu walikuwa wananiambia kwani usiende kanisani, kwani usifanye hivyo, umeona? Kwa hiyo yani walikuwa pia wananishangaa. Kwa hiyo yani namshukuru Mungu kwamba sikupata mtihani. Yani unajua bwana, shetani akishakufanyia kitu huwaga hakuna msaada. Kiukweli hata watu waliokuwa wananisaidia mimi walikuwa mbali na mimi. Na hata nilikuwa napata wale ambao unakuta yani siwezi kusema kwamba nilikuwa napata msaada kihivyo. Hata baadhi ya watu wangu wengine ambao kabisa ni wa karibu walijikata. Kwa hiyo yani ile siwezi kuwalaumu, siwezi kuwashangaa. Sasa hivi unajua ukijua kweli na kweli inakuweka huru. Kwa kweli zamani nilikuwa nalalamika, nilikuwa nakonda, hata ndio maana hata madaktari wanasema unapokuwa na uchungu unakuwa unaumiza nerves, unakuwa unaumia na unazidi unaumwa wewe mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa nazidi kuumwa, yani wanazidi kuwa na pressure kupitia wengine familia, wengine watu baki ambao nilikuwa nao karibu ambao walikuwa mbali na mimi kwa sababu nilikuwa niko vile, lakini na wao walikuwa wananiona tu kwa sababu sikuumwa ile kulala, lakini nilikuwa na tabia fulani ambazo pia zilikuwa zinaashiria kwamba nilikuwa mkali sana. Kwa hiyo nilikuwa ni kama vile na mimi wakati mwingine nilivyoona hivyo nikawa najikuta nakaa peke yangu, napenda kukaa ndani.
Nilikuwa na depression
Yeah, kwa hiyo nilikuwa najikalia peke yangu, naona kama vile watu wote like hawanitaki. Yani kwa hiyo yani mimi nilikuwa tu kivyangu kivyangu. Jinsi ambavyo nilikuwa napendwa na watu sana, kama vile shetani akageuza nikajikuta nachukiwa na watu vibaya. Kwa hiyo yani sikuwa na yani naweza kusema kwamba sikuwa na shughuli yoyote zaidi. Nilikuwa mwanakwaya kanisani. Kanisa ambao nilikuwa baadaye nilikuja nikawa naimba kwaya. Kwa hiyo yani unakuta yani nilikuwa yani na watumishi nawashukuru kwa sababu walikuwa wananisaidia sometime, na baadhi ya watu ambao tayari ukishaokoka unajua wapendwa wanakuwa na hali fulani. Kwa hiyo yani ni hivyo tu, nilikuwa yani neema hivyo inatokea. Lakini sio kwamba nilikuwa nina kazi kihivyo kwamba nina nini. Kazi niliyokuwa naifanya ni kazi ya Mungu, ambapo nilivyoamua kuingia tu kuimba kwaya. Kwa hiyo sometime nina shida, mtumishi ananiona hivyo tu, lakini kiukweli sikuwa na kwamba na kazi ya nani, kwa sababu hata unapokuwa mwanakwaya muda mwingi unakuwa busy na kwaya. Kwa hiyo hata na wao wanakuwa wapendi uwe unatoka toka nini. Yani of course wanapenda ufanye kazi, lakini sikuwa na chochote kile nilichokuwa nakifanya kwa sababu nilikuwa naimba kwaya huku na rekodi. Kwa hiyo sasa hivi nimemaliza kurekodi na ndo yani ya kwa hiyo kanisa yani sasa hivi ndo niko na zina hivi karibuni zinaingia sokoni. Kwa hiyo zitakuwa pale kwa mam store, na najua watakao kuwa wanataka mikoani kama kawaida watakuwa wanakuja pale, wananunua pale, wanapeleka mikoani, watu wanapata. Yeah. Kwa hiyo niko kwenye process za mwisho za kuweza kuingiza sokoni.
Ukienda kupima kazi na utendaji wao kule katika maeneo wanaotoka, bado unaonekana hata wale waliopo hawatumiki vizuri.
Kukosekana kwa maafisa afya ngazi za vijiji na kata mkoani Katavi kumesababisha pia elimu inayotolewa na mamlaka ya chakula na dawa ya masuala ya usalama wa chakula na dawa nayo yamekuwa ni changamoto.
Vile vile sasa niombe serikali iweze kuongeza ikama kwenye upande wa kupata wale maafisa afya wa kutosha ili waweze kusambaza mpaka kwenye level, kwenye ngazi ile ya vijiji. Sisi kama TFDA niseme tu kwamba tutaendelea kutoa elimu hiyo kwa umma katika mwaka huu wa fedha 2018-19 ili kuhakikisha kwamba elimu hii inawafikia wananchi wengi zaidi.
Hosea TBC, Katavi.
Tusiende mbali sana na Katavi, tusogee mkoani Rukwa. Wakurugenzi wa halmashauri za wilaya, miji na manispaa nchini wametakiwa kuboresha miundombinu ya ofisi za walimu ili kuwawekea mazingira mazuri ya kutayarisha masomo kwa ajili ya wanafunzi wao na maeneo mazuri ya kupumzikia.
Wito huo umetolewa na naibu waziri ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Japhet Kandege wakati wa kuwakabidhi baadhi ya wakuu wa shule za msingi na sekondari katika halmashauri ya wilaya Kalambo mkoani Rukwa. Mwandishi wetu Nswima Ernest ana taarifa kamili.
Ukikaa katika eneo ambalo katika mazingira ambayo yako vizuri, conducive areas, lazima taaluma itapanda tu, kwa sababu hutakuwa na msongo wa kuwaza nikaeje. Kwa hiyo utafanya kazi ukiwa imara.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia thamani hizi ambazo zitakwenda kutusaidia kupunguza mrundikano wa wanafunzi katika darasa dawati moja.
Baadhi ya wakuu wa shule 16 za sekondari na walimu wakuu wa shule 98 za msingi katika halmashauri ya wilaya ya Kalambo mkoani Rukwa wakishuhudia makabidhiano ya vifaa vya ofisi za walimu na madawati kwa ajili ya wanafunzi. Wamesema juhudi endelevu za serikali na wadau wengine wa maendeleo ya elimu